Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'du, ayuha al-ikhwa, tadabbaru qawla Allahi ta'ala haythu yaqul: ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa yaqulu nabiyyuhul karim: la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid, almasjidil haram wa masjidi hadha wa masjidil aqsa. Watukufu wa Islam, na kuhusieni awali kumcha Mwenyezi Mungu kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya jambo hili. Tangu Jumanne na Jumatano na jana Alhamisi na leo Ijumaa, leo hii mpaka kufikia alfajiri, sijui sasa hivi mchana huu tunaoendelea, tulikuwa tukiyashuhudia katika vyombo vya habari yanayotokezea katika Al-Aqsa, Baitul Maqdis, ni ya kusikitisha mno. Hakika ndugu zetu umma wa Kiislamu waliotoka katika pande tofauti, ijapokuwa limefinywa finywa jambo hili likaonekanwa ni la Wapalestina peke yao wale pale, ndivyo wanavyolionesha wa Magharibi wakiongozwa na Wamarekani, na ndivyo wanavyolionesha Waisraeli Mayahudi kwamba tatizo lao ni Wapalestina. Mpaka kufikia leo watu wamepigwa alfajiri ya leo, wamo ndani ya msikiti wa Palestina, wamepigwa vibaya sana. Kwa hakika ukitizama zile picha na zile video tunazoona kwenye vyombo vya habari ni za kusikitisha mno. Haram katika haram moja inadhalilishwa kiasi kama kile. Damu ya Muislamu inaanguka kwenye busati la haram ya Al-Aqsa katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Uko wapi umma wa Kiislamu? Yako wapi majeshi yaliyozunguka ardhi ile ya Palestina, yaliyozunguka Al-Quds? Ziko wapi nchi za Waislamu pale? Wanafanya nini? Subhanallah. Tulichoshuhudia ni kama kawaida. Arab League, Umoja wa Arabu ule, wakakaa wakasema tunalaani, we condemn, tunalaani kwa nguvu zote kitendo hichi kilichofanywa na kinachoendelea kufanywa na Wayahudi. Subhanallah. Hata haya hatuna ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Wanawazuia watu Mayahudi mpaka wamewaekea umri maalumu, yani chini ya miaka 40 huwezi kuingia. Kama ni Mpalestina huwezi kuingia katika Al-Aqsa, huwezi kuingia, huwezi kwenda kufanya itikafu, huwezi kwenda kuswali, huwezi kwenda kufanya lolote kama uko chini ya miaka 40. Maanake labda wazee, kwa kile kisingizio, labda hawa wazee wao hawatojihusisha katika vitendo vya ugaidi. Maanake ndo chaka hilo na justification na Kutafuta njia ya kuhalalisha kumwaga damu na kuikashifu haram, msikiti mtukufu Al-Aqsa, kwamba eti vijana wamejificha mle wanafanya uharamia na wanajitayarisha kwa uharamia. Subhanallah, hivi ndivyo ilivyo Al-Quds, ndugu zanguni. Hivi sasa tunapozungumza, akina mama, watu wazima wamedhalilishwa, wanabururwa, wamepigwa, damu zimemwagika, vunja vunja kila kitu, watoto ndani ya msikiti wa Al-Quds. Hizi siku mbili tatu hizi tulizokuwa nazo, na mpaka muda huu unaoendelea, Allahu yaalam kinaendelea nini hatujui, labda tutizame vyombo vya habari. Subhanallah, watukufu wa Islam, uovu kama huu unapotendeka, kwa nini Waislamu tuliobakia katika maeneo mengine, kwa nini hatuguswi? Ikawa mtu pengine kama kabahatika, kaona kwenye gazeti, kasikia kwenye redio, kaona kwenye TV, oh, Al-Aqsa, Palestina huku naona yanayotokea. Basi kwa nini hatuguswi hasa? Ndugu zanguni, Al-Quds imegusa nyoyo zetu, imegusa akida yetu, imegusa imani yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ile ni ardhi ya Isra na Miraj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, tumebariki yale maeneo yalozunguka Masjid al-Aqsa, yote ni maeneo matakatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema leo alfajiri ya leo wamezuiliwa watu kuswali ndani ya msikiti wa Al-Aqsa, wameambiwa salini nje na Mayahudi najis washenzi hawa. Subhanallah. Na dola kubwa zinawatetea wako kimya. Sisi wenye ardhi yetu tukufu, wenye msikiti wetu tukufu, tumekaa kimya, wala hatuna habari, wala mtu hahisi kama hapa ni kama sio kama. Na tuchukue mfano, tutujemuona mlevi aje humu msikitini humu, aje humu na chupa yake ya pombe, itakuwaje? Patakalika hapa? Hilo jambo litavuma Unguja nzima, pengine Tanzania na Afrika nzima. Lakini kwa nini Aqsa yote haya yanayotokezea Waislamu ikawa tumetulia kimya? Al-Aqsa ni akida yetu ndugu zangu, Al-Aqsa ni imani yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivyo. Ni ardhi ya Isra na Miraj, ni msikiti mtukufu katika misikiti mitatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, hawezi mtu kufunga safari na kwenda msikiti fulani nikatabaruku nikapate fadhila zaidi nikatembelee, isipokuwa misikiti mitatu tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Masjidil Haram, msikiti mtukufu wa Maka, wa masjidi hadha, na msikiti wake wa Madina. Mtume akasema wa Masjidil Aqsa ay Al-Quds, msikiti wa Al-Aqsa ambao huu hivi sasa uko chini ya idhilali na kunajisiwa na Mayahudi hawa na damu ya Muislamu kumwagika katika ardhi ile ya Al-Quds. Kimepita nini ndugu zanguni? Yuko wapi Umar ibn al-Khattab aliyeifungua Al-Quds mwaka wa 15 Hijria, mpaka anakwenda mwenyewe, anatoka Madina anakwenda Sham Al-Quds kwenda kuchukua funguo za Al-Quds. Yuko wapi leo? Hakuna mkombozi wa Al-Quds. Ni hawa tu waliobakisha kina Iran wanaokuja na kauli za kuturubuni umma wa Kiislamu. Tunasema hatutorubunika umma wa Kiislamu, na tumeguswa na tunaguswa ndipo, na hatutoweza kukaa kimya. Haya ndiyo mambo Waislamu ya kuelezana matukufu yetu yakidhalilishwa kiasi kama hichi. Ndugu zanguni, ucha Mungu wetu na imani yetu iko wapi? Ndugu zanguni, Uislamu wetu uko wapi? Tuguswe katika lipi tena? Ndio tutaonesha kwamba hapa ni red line. Subhanallah, maneno ya kina Iran, Israel, dola ya Kiarabu, hii ni nchi hii haifai kuwepo katika ramani ya ardhi. Haya yanayotokezea hivi sasa, tangu wakati huo ilivyoundwa dola ya Israeli, mko wapi? Mnafanya nini?
Kwa nini hamwendi kuwafukuza wale, kukomboa ardhi ile? Ni kudanganya umma wa Kiislamu. Subhana malikin nas. Arab League iko wapi? Umoja wa nchi za Kiarabu wanafanya nini? Kauli hii ya kulaani ishatolewa mara ngapi ndugu zanguni? Subhanallah. Sasa hivi afufuke Umar itakuwaje? Yuko wapi Salahuddin al-Ayyubi? Karne ya 12 miladi alipoikomboa tena, baada ya kukombolewa Al-Aqsa na Umar ibn al-Khattab, ilikaa karibuni karne 5. Karne ya 11 ikaja ikachukuliwa tena na Mughul na Tatar. Alhamdulillah, akapatikana jemedari akaikomboa Al-Quds, ikawa chini ya Waislamu, ikenda mpaka karne ya 20, mpaka karne ya 20, 1917 ndipo Waingereza walipoishika katika ardhi ya Al-Quds, ardhi ya Quds. Wakasema kwamba sasa hivi Lord Allenby akasema now the Crusades are over, vita ya msalaba sasa imekwisha, washaishika Al-Quds. Ndio taratibu wakaanza kuwasogeza sogeza Mayahudi pale. Baada ya kushindwa maeneo mengine yakaonekana sio strategic, sio maeneo yanayofaa kuwekwa Mayahudi, bali wawekwe pale katika kitovu cha Waislamu. Subhanallah. 1948 ndio Umoja wa Mataifa ukatoa azimio rasmi ya kuundwa dola ya Kiyahudi ya Israel. La ilaha illa Allah. Waislamu tuko wapi ndugu zanguni? Hivi ndivyo tulivyoachiwa na masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ardhi zetu tukufu namna hii. Ndivyo walivyotuachia masahaba na masalafu salih ardhi zetu tukufu namna hii ndugu zanguni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi al-Mustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayuha al-ikhwa, nakuhusieni tena kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika katika kumcha Mwenyezi Mungu ndi kwenye manufaa. Ndugu zanguni, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Shahrul Futuhat. Leo tuko katika mwezi 16. Hebu tuone umma wa Kiislamu upate furaha, tusikie Al-Quds kesho inafunguliwa, siku ambayo Badri ni Kubra ilipiganwa mwezi 17 Ramadhani. Enyi ndugu Waislamu, enyi majeshi ya Waislamu ulimwenguni katika nchi kubwa, mnafanya nini? Kuweni watukufu, chukueni hishma, chukueni izza kutoka kwenye Uislamu kwa kuinusuru Al-Aqsa, si kuwa chini ya tawala na viongozi hawa leo wanaodhalilisha Al-Aqsa. Wao ndio wanaofunga mikataba na dola ya Israel. Kulipiganwa vita vinne vinaitwa Arab Israel Wars, yani vita vya Waarabu. Hata jina manake wana vita vya Waarabu na Wayahudi, sio vita vya Waislamu, vya Waarabu na Wayahudi. Subhanallah, katika vita vyote, vita vya 1948, vita vya 1956, vita vya 1967 na vita vya 1973, vya 1973, vyote kaoneshwa kwamba Yahudi eti hashindiki, yeye siku zote ndo anashinda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas wa duribat alaihim almaskana wa ba'u bighadabin min Allah wa duribat alaihim almaskana. Mwenyezi Mungu anasema hawa ni watu dhalili hawa, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Nchi yao yenyewe hivi sasa hivi siasa za ndani inatokota. Wako wapi kina Salahuddin al-Ayyubi? Wawatie adabu hawa, waondoshe. Hawa ni watu dhalili hawa, wanadhalilisha umma wa Kiislamu. Bali tunasema hatutodhalilika umma wa Kiislamu, wanadhalilika hawa wanasiasa walokubali kuuza dini yao kwa ajili ya thamani chache, thamanun bakhs ya dunia, kukaa nao hawa meza moja. Wote hao tunaowasikia hao kina Mahmud Abbas na wengine waliopita nyuma kabla yao, kina Yasir Arafat na wengine kina Sadat, wote wameiuza ardhi tukufu ya Palestina. Hakuna peace process ya two state solution pale, hakuna. Hii ni kinyume na hukumu ya Uislamu. Katika Uislamu ardhi ya Muislamu Shubiri tu kunyakuliwa, shubiri tu kuchukuliwa. Sikwambii ardhi nzima ina haramu nzima tukufu. Leo hii eti viongozi wetu wanakaa wanasema kuna mchakato wa amani, tufikie dola mbili ziishi pamoja, Waisraeli, dola ya Israeli na dola ya Kipalestina. La ilaha illa Allah. Waislamu tuamke, Waislamu tufungue mabongo yetu. Hii si hukumu ya Uislamu, hii ni hukumu ya Mwamerika, si hukumu ya Uislamu hii. Hii ni hukumu ya Myahudi, si hukumu ya Uislamu hii. Ndugu zangu Waislamu, hakuna suala la ubinafsi kuhusiana na ardhi ya Palestina. Ile ni ardhi yetu sote. Yanayotendeka kule yanatugusa sisi, na lazima tuwe na uchungu na lazima tuumwe. Subhanallah, sikwambii sasa roho ya Muislamu ikawa inaanguka. Majeruhi chungu mzima wamepiga watu, sasa hivi wako mahospitalini. La ilaha illa Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aqim dawlatana khilafatan rashida litahriri al-Quds برحمتك يا أرحم الراحمين وبعزتك يا جلال الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا في الصيام هذا الشهر المبارك، وأعنا في القيام وتلاوة القرآن، وتقبل منا فيه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يشكركم، واذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.